Mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you to be harmed here. Just stay a little bit longer, mngoje kidogo. We sort out this matter next year so that you can be safe in this country.
I think it's a good topic yenye tunaweza piga nayo story vizuri. Juu ukiangalia most of the watu ambao wako against Gachagua ni kama wamepata opportunity ya kumblast vibaya sana.
Ya kumpiga.
But huyu jamaa hakuwa na nia ya kurudisha labda uchumi chini in terms of tourism ama wale wawekezaji ambao labda wanafanya uwekezaji katika nchi ya Kenya. Sababu ukiangalia from a critical point of view, huyu jamaa ni mtu mwenye tuseme ako defensive. He was really issuing a warning to those tourists and other investors ambao labda wamewekeza hapa Kenya. Lakini sasa watu wa opposition ama watu ambao wako against Gachagua wamemblast vibaya sana. Nimeona mpaka viongozi wa Coast, nimeona pale kuna Mung'aro, kina Joho, Akina Abdulswamad wamekuja wamemwongelea vibaya, like wanasema ni msee mwenye anataka uongozi kama yeye kivyake, yani like ana prioritize uongozi, wanamrefer as a selfish person.
Kina Joho, Abdulswamad.
Somebody is urging the international community not to visit Kenya, and this is somebody who wants to lead Kenya, then we now know that he cannot be able to lead this country.
Sasa wanatutarget sisi kama watu wa jimbo la Pwani. Hapa mahoteli yanayoajiri watu, restaurants zinaoajiri watu zinategemea utalii. Ukiambia utalii wasije, na tena unasema sijui oh, mpaka mwaka sijui gani. First of all, who told you you will be there?
Ni kitu yenye ime raise concern mpaka nikiona pale bunge walikuwa na discuss, ni kitu yenye labda kwa watu ambao hawafikirii wanaweza mchukulia Rigathi kama mtu mbaya ama mtu ambaye labda anataka kuonyesha kwamba serikali ambayo iko haina maadili na haifai, na yeye ndio again ile political popularity. Lakini kiukweli ni kwamba Rigathi, I think ni msee tu alikuwa anatoa warning, ama wewe unaichukuliaje?
Mi nataka kuiangalia from a very different angle. 'Cause bado niliona apart from Senate waliongelea, but bado niliona Matiang'i ameshare post ya Jubilee Party wakicommunicate on the same, wanasema japokuwa our country is really in a bad place, but kuna vile tunaweza suspend tourism na investors kwa sababu kuna watu ambao wana rely on hizo vitu kiuchumi.
Kiuchumi, watu wengi sana.
Of which I agree with. Mimi kitu yenye naonaga huwa tuna confuse sana ni we don't understand Gachagua. Tungeweza kuunderstand Gachagua na game yake, ya ingekuanga rahisi sana. Gachagua, when talking about this, it's nothing to do with investors and tourism.
Ama sijui ni politics tourism, And investors.
Hapana. Gachagua kitu anataka ni airplay. Gachagua kitu anataka ni kuongelelewa, bro. Unaelewa? Gachagua has understood the art of no publicity is bad publicity.
The art of staying relevant.
Kabisa. Na hakuna publicity mbaya kwa mwanasiasa. Hata kama ni watu wanakuongelea vibaya, wanakutaja.
Wewe bado, Bado uko relevant kwao.
Good. Kabisa, kabisa.
Juu bado wanakuongelea daily.
Ndio maana unasikiaga Gachagua vitu huongeaga. Ana making sure kuna kitu amerusha yenye iko so controversial. Yani if you become the topic of a radio show, of a TV show, bro, you've made it. You've made it.
You're increasing your popularity.
I'm sure hiyo ndo kitu watu wanaongelea kwa breakfast shows ama kwa evening shows.
Political shows. Hizo ndo vitu watu wanaongelea.
Sana.
Do you understand what I'm telling you? Gachagua si mjinga, bro. This has nothing to do with politics. Wacha nikuulize. Unadhani ni tourist mgani atasikiza Gachagua akose kukam? Hata ni tourist wangapi wanajua Gachagua?
Hakuna.
Do you understand?
Yeah.
Like ni investors mgani kabla akuje Kenya anaangalia Gachagua amesema nini ndo akuje?
Amesema nini ndio akuja?
Bro, this is a political statement. It's just supposed to be interpreted as a political statement. Ni kitu amesema ili aamshe hisia, watu waongee kumuhusu.
Watu waweze kuongelea kumhusu.
So he's understood this and he has perfected that art of staying relevant. Yeah. This statement is an issue. It's non-consequential. Hakuna kitu inaweza badilisha. Ni siasa. Na ndo kazi ya kiongozi wa upinzani. Hakuna siku kiongozi wa upinzani anafaa kuja aongee mambo mazuri kuhusu serikali.
Yeye kama mtu wa upinzani lazima make sure kwamba anakosoa hiyo serikali.
Serikali inakaa vibaya. That is the goal. The goal is not to scare away the tourists, it's to make the leadership of this country look bad. That is the work of an opposition leader, and he's doing it so perfectly. Hakuna mtu anafanya kazi ya opposition leader kama yeye.
Kulingana na ile statement yake, watu wanaview ile government kama government yenye haifai. Wale watu wa upinzani hawaachi ile serikali ikae pale kaa imelala.
Haiwezi.
Wanaiamsha.
Kazi ya upinzani, bro, ni kumake sure kwamba Ruto does not sleep well.
Open the back channels. Talk to the warring and conflicting parties. Get them to sit under one roof, on the same table, and stop the violence. We rely on you. We depend on you. We cannot operate without you.
This was in a church. Alikuwa kwa meeting fulani hivi na mapadri ama tuseme au makasisi. Alikuwa anajaribu kuwahimiza kwamba waweze kujitokeza, walete opposition na government wakae pamoja under one roof, waweze kuongelelea insecurity ya hii nchi, waweze kutafuta suluhisho mwafaka la kuhakikisha kwamba mambo ya goons, hii insecurity inakuwa sawa. Lakini sasa mimi nilikuwa najiuliza story ya insecurity katika nchi. I think hii ni kitu ambayo yeye kama prime cabinet secretary anafaa akuwe labda ameongea na rais. Yeye ndio ako na say kubwa ya kuhakikisha kwamba anaweza ongea na kitu kikafanyika. Lakini ukihusisha watu wa dini kuweza kuleta security itakuwa hai make sense.
Kwa wale viongozi wa kanisa hawana vifaa vya usalama, hawana nguvu ya kuweka usalama isipokuwa mdomo yao. Mi ningetaka kumwambia the former Deputy Prime Minister Musalia and former Sabatia Member of Parliament, ningetaka kumwambia kwamba mahali alikuwa jana, akitoka hapo leo, kwa maana ndio tunaongelelea hii maneno, apitie Ikulu kama rais ako hapo, amwambie usalama unaanza huko Ikulu. Manake rais ako na nguvu na uwezo wa kufanya mambo ikue vile iko. Hii nchi imekuwa ya goons. Rais akizunguka Kenya hii anazunguka kama amezingirwa na goons. So arudi kwa rais, amwambie rais tunataka amani. Akienda kwa makanisa, watu wa makanisa hata vile ukiwaangalia pale akiwaongelesha, wanamsikiza tu, lakini unaona akili zao haziko huko.
What we are talking about when we talk about goons, it's not even about me and you. It's about the leaders bringing the insecurity. Unaelewa? Hii yenye tunasemaga usalama unaanza na wewe, it's like I should be able to tell the government kama nimeona Al-Shabaab, kitu ambacho kinaweza kuja kitokee, but now huyu mwenye anafaa kuambia yeye ndo analeta.
Kama
So nawaambia aje? You understand?
Inakaa kazi ngumu.
Tunafaa tu report kwa polisi kwamba something is happening.
Yeah.
But now it's the police who are guarding the goons to terrorize us.
Nao polisi ndio wenye
Do you understand? Mi kama kuna mse useless huwa sitakangi hata kusikia ni Mudavadi. Because what the hell is he saying? Anasema nini? Kama kuna kitu yenye the government should never do. Governments do not promise. They should do. Nani mwingine ako na uwezo wa kufanya kama si wewe? You're the one who have the ultimate power to do anything and everything in this country.
Sasa William Ruto amejipanga pia vilivyo kuhakikisha kwamba hiyo mkutano wananchi wote ambao walikuwa wametarget kuattend wasiattend. Na ametumia nini? Ametumia Didmus Barasa, member of parliament from Kimilili constituency. Na Didmus Barasa anatafuta a gubernatorial seat in Bungoma County. Hatafuti urais, anatafuta governor seat. Na Edwin Sifuna hatafuti governor seat, anatafuta urais. Yaani William Ruto ameona the only thing inaweza fanya ni kuhakikisha kwamba Didmus Barasa pia atakuwa na mkutano mahali pengine, na hiyo mkutano itakuwa ni ya kupeana watu a lot of money. Sasa hiyo siku ndio itakuja kueleweka Wale wanataka do na wanataka kuendelea kuongozwa na viongozi wahalifu, viongozi wakatili, ndo wataenda kwa ile mkutano ya Didmus Barasa. Lakini wale wamechoka wata attend kwa mkutano ya Edwin Sifuna.
Oh, this is concerning the meeting.
Meeting rally ya Linda Mwananchi ya 26th of July.
26th? Is it on a Sunday or Saturday? Maybe Sunday.
Kesho, I think Sunday.
Itakuwa mbaya.
Sasa inasemekana kwamba kutakuwa na another meeting ile yenye itakuwa inafanyika kule ya Linda Mwananchi, bado kutakuwa na another meeting tu bado tu pale, na distance ya kwenye kuna hii meeting ya Linda Mwananchi na the other meeting ni distance ya 50 bob tu na bike. Ukipanda bike kutoka hii other meeting ukifika kule ni 50. Hizo meetings zitafanyika maeneo ambayo yako karibu sana, na inasemekana it's like it's a strategy yenye the government is planning kuhakikisha kwamba inagawanya watu wasiende kufika kule kwa Sifuna. Unajua Sifuna sahii ni kama anaenda kutake over pia, juu nimeona paka leaders wa Ya kule Mulembe wanamkaribisha mtoto wao Sifuna ili waweze kumpatia mawaidha ya vile anafaa kuenda towards the 2027 general elections.
Mulembe.
Wiki hii inayokuja tarehe 25 tumealika ndugu zetu Walinda Mwananchi, wao pia ni one term. Tunaomba muwakaribishe watu wa Linda Mwananchi vile mlikaribisha wenzangu wa United Opposition. Mtawakaribisha? Mtakaribisha ndugu yetu Sifuna? Mtakaribisha ndugu yetu Osotsi? Mtakaribisha ndugu yetu James Orengo? Mtakaribisha Babu Owino? Waje wauze sera zao za one term, baadaye wa two term waje pia mwasikize na ninyi wenyewe mtaamua.
Na hii hapa rais anataka kumtumia Didmus Barasa ambaye ni MP wa Kimilili kuhakikisha kwamba ana organize another meeting, ndio kama labda kule kulikuwa kuende watu thao waende labda 500, alafu 500 wengine wakuje huku.
Kimilili.
Wewe unaona ni kama ni strategy government inajaribu kufanya kugawanya wale watu ambao labda wangeattend ile rally ya Linda Mwananchi.
Mi naona by now serikali inafaa tu kutumia akili. Hizi tactics zao haziwork. I think wanafaa wajue tu haziwork sahii.
Watu washa learn sana.
Watu wamechoka, my guy. Watu wamechoka.
Yeah.
Wacha nikwambie, watu wanaweza ingia hiyo rally yao msee, wachukue do, wachukue do na watumie kurudi rally ya Sifuna.
Kama ni kuvuna, Mi niko sure kuna watu wataenda kuchukua hiyo pesa. Juu watu sahii wanajua kitu wanafanya. Kama ni doo wataendea, wachukue. Alafu kama ni kuja kukusikiza mtu mwenye anaongea kitu ya maana, labda Sifuna.
The bigger call right now is making Ruto a one-term president. Mahali kokote ambapo tunasikia harufu ya Ruto kukuwa one term, tunafika.
Tunaenda huko.
I'm telling you, tunafika. Na uzuri wa rally za Linda Mwananchi, bro, si Bungoma peke yake. Kama hapo, kama iko Bungoma, all the neighboring towns will be there. You are going to see all the neighboring towns will be there.
Yeah.
Trans Nzoia, Natembeya mwenyewe anafika hapo na anafika na mbogi yake.
Yeah.
Osotsi na anafika na mbogi yake.
Lazima afike.
Do you understand?
Yeah.
All these people are going to show up and they're going to show up with their people.